Je, unahitaji kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zitajili ndani ya JentaTV? Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ama kwa hakika wanadamu wenye roho mbaya wanapoona mtu fulani anapambana kutafuta maisha, basi wako tayari kumtumia kama kitega uchumi upande wao. Hii inahusisha mkasa mzito ambao umemkuta Bi Amina huko Kiomboi, mkoa wa Singida, baada ya kufanyiwa mchezo mchafu na rafiki yake kipenzi kwa kufanya kazi yake ya mgahawa, huku pesa zote zikienda kwa rafiki yake huyo maarufu kama Mama Dina kwa nguvu za giza. Ilichukua muda mrefu sana Bi Amina kuja kugundua mchezo huo baada ya kufanywa chumaurete na rafiki yake huyo wa karibu. Mkasa huu anausimulia Amina jinsi alivyokuwa akipambana kuendesha familia yake yenye watoto wawili wanaosoma shule ya msingi. Ajabu ni kwamba kila alipokuwa akirudi kutoka kwenye mihangaiko ya mama ntilie, alikuwa akijikuta amebaki na pesa ya mtaji tu. Swala hili halikuwa halitambui kwa sababu akili yake ilikuwa imefungwa kichawi na Mama Dina, na faida yote ilikuwa ikichukuliwa kwa njia ya chumaurete na rafiki yake Mama Dina. Siku moja watoto wake walimshauri aachane na kazi hiyo kwa sababu pesa haionekani, ambapo swala hilo lilimuingia kichwani, kwani alikuwa bado anaendelea kushindwa kutoa michango ya watoto shuleni kama ilivyokuwa zamani. Mtu anapofungwa akili kichawi anakuwa sawa kabisa na msukule, ambapo watoto wake walimsihi aache kazi hiyo ambayo ilikuwa ni sawa na mbuzi kumpigia gitaa. Maisha yaliendelea kuwa magumu kila kukicha, na wakati mwingine mtoto akiugua, rafiki yake huyo Mama Dina ndiye aliyekuwa akimsaidia bila kujua ndiye mbaya wake. Siku moja, wakati kikundi cha waganga wa jadi waliopewa kibali na serikali kikipita kusafisha mji mtaani kwao, hatimaye Mama Dina alikamatwa uchawi na wanakijiji kuambiwa kuwa mama huyo alikuwa kamgeuza msukule wa chuma ulete Bi Amina. Baada ya hapo, walikwenda kazini kwa Amina kutoa vitu vyote vya uchawi pamoja na kupewa dawa za jadi zilizomzindua fahamu yake ya akili Bi Amina. Wengi walimwonea huruma Bi Amina alichofanyiwa na rafiki yake kipenzi wa karibu, na wakadai kuwa ama kweli kikulacho kinguoni mwako, na kumbe msaada wote aliyokuwa akipewa fedha zilikuwa ni za kwake, ambazo zilikuwa zinakwenda kichawi kwa Mama Dina kupitia chuma ulete aliyokuwa kaichimbia nje ya mgahawa wa Amina. Na aibu ilimfanya Mama Dina kuhama kijijini hapo kwenda kuweka makazi mapya kule Ikungi mkoani Singida. Na baada ya Bi Amina kufanyiwa mahojiano, alizungumza na kusema kuwa inaumiza sana mtu ambaye unamwamini halafu anakuja kukufanya chuma ulete wake, na akadai kuwa pamoja na kufanya kazi siku zote hizo, lakini alishangaa kwa nini anashindwa kulipa ada kwa wanaye. Ndipo amekuja kugundua kumbe kilichokuwa kikimtafuna kilikuwa ki nguoni mwake. Bi Amina alisema hatakaa amsamehe kwa hilo, na akidai kuwa amemtesa kwa miaka mingi sana, na akashauri watu wawe makini na marafiki wanafiki wanaojifanya wema kumbe wamevaa ngozi za kondoo, na kumalizia kwa kusema kuwa hakika ameumia sana. Je, unadhani waganga hawa wa jadi kama hao walioletwa katika mtaa wa kina Bi Amina wana msaada katika jamii? Na je, Waendelee kufanya kazi au waachane na kazi hiyo? Toa maoni yako kufuatia taarifa hii ambayo umeisikia kutoka mkoani Singida. Niliyekudondoshea taarifa hii kutoka mkoani Singida nchini Tanzania, naitwa Agnes Raphael, JentaTV.